Nimesoma tu kwa sababu ya ile mama.
Bwana apokee utukufu.
Mungu apokee utukufu.
Asante bro, kama kawaida.
Ejok noi.
Thank you. Wamehudumu wamemaliza. Kama ingekuwa hata ni kuomba tu na tuende.
Erikakisi ngikayo. Roit tarai ibore iche.
Very, very sweet.
Kilipi ngoni arabo atoloto.
Hivyo ndio inatakana. Hivyo ndio inatakana.
Eger ngolo ngesi etemakina akupuror Akuj.
Na uwepo wa Mungu uko tayari hapa. Kuna watu wamepona, kuna watu mioyo yao imefufuliwa, iko juu.
Eya Akuj neke, eya ngitunga etojok. Tojok Akuj ngitunga kotere ngati basi nekona takai
Asante, asante sana wahuduma wa Mungu, Bwana wabariki.
Ejok noi ngikayo.
Sababu wamehudumu tayari, ile kitu ilikuwa moyoni mwangu wamemaliza.
Ebala ngesi kaneke ayau na tokona ayau ngitunga luku, einakit ngakiro talimuni ngesi elimuni.
Bro, ni kama tulikuwa tuna ni pamoja, amemaliza.
Ikote ngitunga lu tete arukito ka ngesi.
Amehit kila word ile nilikuwa niseme.
Eyau lo tokona ayau kaneke. Alimutu ngakiro daang na tokona alimuni ngesi elimuni.
Haleluya.
Ngakiro na ayakasi lotau keng.
Juu ya msalaba wa Yesu.
Kidiami apir a Yesu.
Shukuru msalaba iko hapa mbele.
Kupurorit Akuj kotere iye apir neke.
Wote tunajua maana ya msalaba.
Kiyeni ngoni apir na eboya emsalaba.
Msalaba imetuweka mahali hapa.
Apir na Yesu ngesi kiyau ngoni neke.
Msalaba imani yetu.
Apir a Yesu ngesi anupit yok.
Msalaba ndio imeniokoa mimi.
Apir a Yesu ngesi kaiwayo.
Msalaba ni ujasiri, ninasimama hata asubuhi ya leo.
Apir ngesi arai adedeun keng tani akwaar naka.
Ujasiri
Adedeun keng.
ile ninaweza kuhudumu kuliko kukaa nyumbani mnitembelee.
Ngesi awaar ngesi kaneke, akidwang ngesi akiboyere anawi poto esi akikilakin ngesi.
Nina apply nguvu za msalaba wa Yesu.
Ngikilinga apir a Yesu ngesi awaar kaneke.
Nina apply uwezo ile msalaba imenipa.
Awei kotere kilinga lo kainak apir a Yesu.
Nisinononeke kama jinsi walivyo wengine.
Ni elolong ngesi ati etami kotere be edauna itwaan keng ama edauna itikeng.
Ni apply imani ya msalaba kwa maisha yangu.
Ewaak anupit na itoriti napir na Yesu loboyor keng.
Naomba Niwe mtoto, niwe mtu mwenye anatamani kujifunza kwa imani, kwa shule ya imani ya Mungu.
Atoliwor ikoku ni esaki akitatama alosukul kotere akiroit daang na ebunit.
Kila neno la Biblia kwa upesi. Kila neno la Biblia ni kweli na ni kamili.
Kotere akiroit daang na ebunit ana Biblia kanaka arai na iteni na itemokino.
Kila wimbo ambao umetoka kwa Biblia ni kweli, inatosha.
Akiroit daang, ewoth daang lo ebunit anakiroit a Akuj arai iteni.
Kila neno la msalaba ni tosha.
Akiroit daang na ebunit anapir a Yesu itemokino.
It's just enough, just believe.
Itemokino, tonup. Akiroit daang na ebunit.
Wameimba just believe.
Tonup akiroit tokona ewothi ngide tokona ewothi kaneke.
Nitarudia kwa madakika chache ile maneno amesema, and just believe.
Abongini ngesi akiroit tu aurianu na tokona ewothi ngitunga tokona ewothi kaneke, tonup iyong. Tonup.
Bwana asifiwe.
Kopuro Yesu.
Amini.
Tonup.
Tusome kwa hicho kitabu amesoma tu saa hizi.
Atosoma anakitabu na tokona.
Hesabu 21 mstari wa 5 hadi mstari wa 9 hivi.
Ekimar. Ekimar. Ekidor loapolon.
Kwa Kiswahili kwa haraka, and the people spake against God. Hawa wana wa Israeli jangwani wametolewa kule Misri, wanapitia jangwa, wanafika jangwa baada ya jangwa, wanatembea kwenda mji wa Kanaani.
Ngide a Israel, apotu eloose, kitorutu nikonon.
Wanapigana vita.
Ejiete.
Wanashinda mataifa waliokuwa barabarani.
Ejiete alorotin, apotu kipiosi.
Lakini ikafika kwa jangwa.
Ani enangete
Riet.
nariet. Amen.
Haleluya.
Kopuro Yesu.
Wakasema kwamba imekuwa kali, safari imekuwa kali sana na ni ngumu.
Ani enangete nariet, apotu kigalau tamasi be agogonger. Agogonger
Njia hii ya jangwa na safari yetu kuelekea Kanaani imekuwa ngumu.
Tama agogonger elote kech. Kotere elote lo eloose Kanani, agogonger kotere ariet ngina.
21 mstari wa 5 inasema, and Moses and the people spake against God and said,
Sodi kisuburata Akuj, kisuburata Akuj ka Musa.
Ebalasi.
And against Moses.
Kisuburata Akuj ka itwaan anyaritae Musa ebalasi.
Wherefore have you brought us up here of Egypt to die in the wilderness?
Nyo kolong kipudunio iyong sua alo Misiri atotonikisi nariet?
For there is no bread, neither is there any water.
Ni emam akimuj ka ngakipi.
And our soul longeth this light bread.
Nyikinaikini sua nabo akimuj naaronon naga.
Na watu wakanung'unikia Musa na Mungu.
Apot ngitunga lua Israel kisuburata Akuj.
Mbona mmetupandisha huku kutoka Misri?
Nyo kolong kinyaraunia sua, nyo kolong kiriamuna iyong sua alo Misiri?
Ili tufe jangwani?
Atotoka nariet.
Maana hapa hapana chakula wala hapana maji.
Kotere neke arai ariet mam akimuj,
mam ngakipi. Roho zetu zinakinai chakula hiki, inachukia.
Ebala kesi kaneke akimuj na ni emam akimuj.
Chakula ni light, ni rahisi.
Na erai akimuj, akimuj na
natamani chakula ya Misri.
Kisaki akimuj na kolong a Misiri.
Mstari wa 6.
Ipidingini ichi.
Inasema, tusome tu pamoja, we tuende kwa haraka. And the Lord sent fiery serpents among the people, and they bit the people, and much of Israel died.
Ngikan-kapei. Abu Ekapolon Akuj tomeu ngimunio lu adwarak.
Yes.
Lotunga tokonyakonyasi.
Yes. Na Bwana akatuma nyoka za moto, nyoka za sumu ya moto.
Abu Akuj tomeu ngimunio.
Kwa sababu ya kunung'unika.
Lu aronak kotere eburate kechi.
Kutoelewa mapenzi ya Mungu.
Peayenete kechi ngamina na Akuj.
Kunung'unikia Mungu na Musa.
Isuburate Akuj ka Musa.
Akatuma nyoka za moto.
Abu Akuj tomeu ngimunio lu akin.
Watu wakawauma.
Tokonyakonyasi ngimunio ngulu ngitunga ngulu.
Watu wakawa wanakufa.
Totoka kechi.
Kwa sababu walinung'unikia mpango wa Mungu. Mungu anawapeleka kwa mji wa ahadi kupitia jangwa, lakini wanalalamika mpango.
Kotere eburate ngide ngitunga lua Israel ngulu, kisutor Akuj kechi nariet, esaki akiyen akining kechi, lakini akudong kechi akidaruni ngakiro na asaki Akuj anariet, kisuburata Akuj ka Musa, temeu Akuj ngimunio lu adwarak.
Akuj. Akuj lope. Ngimunio.
Ngimunio, temeu Akuj ngimunio.
Nyoka Za moto.
lu adwarak. Ngimunio lu adwarak.
Nyoka kali kali.
Lu adwarak lu akin.
Jangwani.
Temek Akuj kechi ngimunio.
Wauma.
Anariet.
Wengi, Wengi wa wana wa Israeli
akiburare kechi. wakafa. Tokonya kechi mpaka tadaukinos lukaalak nariet.
Sababu Mungu ndio alikuwa anawaongoza.
Ngesi atamar arai Akuj ngesi eamit kechi.
Ilikuwa tu waamini kwamba Mungu yuko nao.
Atamar kechi enupete atamar eyei Akuj nakolong ayauni kechi alo Israel, lo Misiri.
Hata sisi wakati tunapitia tu mashida tu ya kawaida.
Ata ngoni dang, na kitorio ngakiro na nakiningoto.
Tumepromisiwa, tumeahidiwa tutakuwa na Mungu.
Lakini ebala Akuj teni anakiningoto kongina.
Bado tutakuwa na Mungu.
Eyei ngesi neni.
Tutatembea na Mungu katika jangwa, katika matatizo, twende tu.
Ebala ngesi neni atamar teni anakiningoto, teni anakop na itorito anakaagongon.
Mungu yuko tu.
Irukito iyong ka Akuj.
Haleluya. Mungu yuko hata hapa.
Eyei Akuj teni neke.
Malaika wa Mungu wako hapa.
Eyei malaika keng.
Mungu ni mweza yote.
Eyeni Akuj daang.
Mungu mwenye hekima yote.
Eyeni.
Anaelewa kila kitu.
Eyeni ibore daang.
Hata sasa.
Teni tokona.
Na anatutazama.
Na kitee iyong.
Anajua leo yetu.
Eyeni.
Kesho anaelewa.
Moi.
Toka hapa anajua.
Teni akidor kaneke.
Lakini kwa sababu ya kupitia matatizo, manung'uniko tele.
Lakini kotere ngoni na kitorio nariet, ediekit akiburare Akuj ka Musa, ka toni tokona, teni Kotere ni kiyeni atamar nyo esaki Akuj.
utaelewa mapenzi ya Mungu. Mungu anasema anatushughulikia.
Eyei ebala neke a, ngesi.
Tutumainie.
Kirukit ka iyong.
Manung'uniko ni ya nini?
Nyo eti ebura iyong?
Wakati Mungu anakasirika.
Nyo eti ebura iyong?
Akikasirika, analete balaa, analete maneno Analete nyoka.
ani kiongo, mabaya. Euni robo ng'imunio. Euni robo ngimunio lu adwarak.
Analete mashida.
Euni ngichan Na euni teni edeke.
lukaalak. Analete na corona. Tufagilie.
Corona.
Kwa sababu hatuamini neno lake.
Kotere ninupit iyong ngesi. Inupit iyong akiroit a Akuj.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Mungu anataka tuamini.
Esaki Akuj atonupa ngoni.
Hata kama haionekani.
Teni peketakanete.
Amini tu.
Tonup iyong.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Neno la Mungu linasema, nani atakayeamini ripoti yetu?
Tama akiroit a Akuj, ngae enupi akiroit kang ekoi kosi?
Nani atakayeamini?
Ngae enupi ekoi? Ekoi lo eyaunitae.
Tuendelee mstari wa 7.
Ipidikini ani kare.
Therefore the people came to Moses and said, "We have sinned, for we have spoken against the Lord and against thee. Pray unto the Lord that he take away the serpents from us." And Moses prayed for the people. Mstari wa
Pot ngitunga nia Musa tamasi, kisech sua ani kisuburua Ekapolon Akuj ka iyong, kilip tokona Ekapolon Akuj tolema ngimunio lugu sodi.
Wow, tamu.
Haleluya.
Kilipi tokona Ekapolon Akuj tolema ngimunio lugu sodi.
Sodi bu Musa kilipak ngitunga.
Musa akawaombea hawa. Endelea.
Ngikan-kauni, ani erumor, tolimok Ekapolon Akuj Musa atamar.
Baadaye Bwana akamwambia Musa, Jifanyie nyoka wa shaba.
Tosubak emun. Asuat, kiwaak napir. Sodi itwaan daang ni ekonyi emun.
Ukaiweke juu ya mti.
Kingoliki emun lo asuat.
Na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Amen.
Come on.
Tupige Yesu makofi. Haleluya.
Kwa sababu ya manung'uniko, analeta shida, analeta nyoka wa sumu, lakini bado ni Mungu.
Tani anakuburara yok, na ikuburana ngoni, esiburata Akuj ka ngimeanara keng, temeu Akuj emeuni emun.
Tunaporealize tumekosa, turudie Mungu, tumwambie Mungu tumekosa, tunakuja, tusamehe, tusaidie.
Tani anakuburara yok kongina arai Akuj Akuj. Lakini echamakina atobuakini ngesi, atobuakini ngesi atamar terimakinai.
Mwepesi kutoa ghadhabu yake, mwepesi kuondoa.
Arai ngesi Akuj nakirimakini.
Hapa hakuondoa. Mwenye kuumba nyoka nyoka hizo, akaumba nyoka mwingine kuliko kuondoa nyoka. Anaumba nyoka mwingine mkubwa kuliko hiyo. Haleluya.
Amen.
Come on.
Kipuro Yesu.
Anaumba nyoka ndogo ndogo wa kiumeume, lakini yule Mungu tu anaumba nyoka wa shaba kubwa.
Akuj.
Na kusema kwamba ni sawa tu.
Tama ngesi
atakayeumwa, atakayeumwa.
Toni tama ke itwaan ni ekonyi emun.
Tazama.
Tama kingolik.
Praise and worship, mwache kukimbianga. You don't serve and go. You must be here, service to the end.
Ngikayo.
You are not serving and then you run away. Listen at the word.
Ngikayo, ngechamakina ani.
Make sure your program is well. You don't serve nusu nusu. Make sure you are here.
Amen.
Alisema, atakaye, hata kama anaumwa na nyoka nyoka, lakini atakayetazama yule nyoka wa shaba aliyeinuliwa na Musa kwa mti.
tama Akuj, Tama Akuj, ata kinyami, ata kikoni esi ngimunio lu alwara. Itwaan cha daang ni ekonyi emun kingoliki emun lo eyei napir, lo eyei napir.
La asuat.
Lo asuat.
Anapir, anakitoe.
Kikonyi iyong ibere, kikonyi iyong emun, tikenyiki apir, emusalaba lo apolon, ngesi lo apir.
kushughulika
Akidwang akenyikinit Ibere ni kikwani kerai akutan, kerai areu.
kwa hawa. Anasema wacha hiyo.
Tama Akuj kaneke, kimiek imun ichi ngini. Areu, tikenyiki apir.
tazama Nyoka wa shaba, nyoka wa shaba.
Kingolik emun lo asuat.
Atakayeona na kuitazama.
Itwaan ni ekonyi lochi ngolo ani ekenyikini apir.
Anapona.
Tojoker. Haleluya.
Kwani Mungu akisema, neno lake likisema, amesema. Mungu akisema, amesema. Endelea tu.
Kwani na etamar Akuj neke, na kikonyi iyong emun lochi ngolo tikenyik emun lo asuat.
Mungu amesema, amini.
Na ebala Akuj tolup.
Na uamini.
Tolup iyong.
Nyoka mwingine.
Kitokonya emun eche.
Nyoka mwingine tazama.
Tikenyik emun loche lo asuat.
Utapona.
Apir. Na ijoker.
Si Mungu ndiye amesema?
Si Akuj ngesi ebala?
Tazama.
Tekenyik.
Ishi Kutazama.
Tekienyi. Teyar apir.
Nyoka wa shaba.
Emun lo asuat.
Representing Jesus.
Ngesi ituwa ewei ikoni Yesu lo apir.
The cross.
Yesu lo apir.
Na indeed, whoever
Na iteni itwaan cha daang
ambaye alifix macho yake kwa yule nyoka wa shaba
ni ekenyikini emun lo asuat eyari, abu teyar.
alipona, Hakufa.
Nyetoana.
Haleluya.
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 Kopro Yesu.
Siri ya Mungu mwenyewe.
Amuno na ya Akuj.
Amesema,
Alimu ilope.
Amesema mwenyewe, It's done.
Ebala ai? Bala arumor.
Nataka kujifunza kuamini neno la Mungu ilivyo.
Echamakina etatamar atonupa akiroit a Akuj.
Nataka kujifunza Nimejua muujiza wangu iko kwa jinsi neno la Mungu limesema. Full stop. No argument.
Kotere ni eyei akitojok kon.
No argument. No argument.
Ngakiro nakiroit a Akuj.
I have to make sure God help my unbelief. I want to believe. So I pray, God help my, I'm fighting the unbelief.
Tama iyong Akuj kingarakinai.
Whenever the word of God says it is done, it is that way, I have to believe.
Amen. Kotere ibere ni elimuni Akuj anakiroit keng, ketama ngana kesubakin, tosubakin.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa neno la Mungu tu Umepewa tu kitu cha nguvu.
Akiroit a Akuj bon. Akiroit ngesi erai ngikilinga.
Je, utaamini?
Ani bo inupi iyong?
Utakapoamini, imeisha. It is done.
Na kinupi iyong, tosubakin.
You are blessed. Hallelujah.
Torumor, tojoker, toliwor itwaan ipiara. Amen.
Walitazama ama hawakutazama?
Apotu tekenyikisi emun lo asuat kori
Waliotazama wakafanya nini?
Boye.
Wakapona.
Amen.
And yet ni nyoka representing Yesu.
Amen. Itwaan daang ni abu tonup, tekenyik emun lo asuat lo arai Yesu, abu tojoker.
Sikia Yesu.
Topak.
Yohana 3:14. Twende hapo haraka. Yohana 3.
Akitabu na Yohana 3.
3:14. As Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. As Moses, jinsi Musa.
Loger lo kolong ekeara Musa emun lo asuat kiwaaki nakitoe anariet. Loger lopei ngolo, ejoikinit Lokookeng a Itwaan Ikiario.
Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Yesu mwenyewe anasema hivyo.
Yesu ngolo
akifunza wanafunzi wake.
Itatami
historia ya kitambo.
Ngakiro na kolong asubakin
Jinsi Musa aliinua nyoka wa shaba jangwani.
Loger lo kolong ekeara Musa
na watu wakatazama nyoka wa shaba wakapona.
Tekenyikis ngitunga emun lo asuat ngolo.
Yesu anajisemea mwenyewe vivyo hivyo.
Tama Yesu lope, loger ngolo.
Itabidi Mwana wa Adamu aangikwe mtini.
Toger ngolo, echamakina itwaan ni ekenyikini Lokookeng a Itwaan, lo kolong ewaakini napir.
The cross of Jesus.
Apir na Yesu.
Itabidi kwamba Mwana wa Adamu aangikwe mtini.
Loger ngolo echamakina Lokookeng a Itwaan eramakinio napir.
Ili kila mmoja amtazamaye
Topedor itwaan daang ni enupi ngesi
atapona.
Tojokeror.
Haleluya.
Haleluya.
Nyoka yule wa shaba.
Emun ngolo lo asuat.
Mfano wake huyu Yesu.
Arai ekitetemet a Yesu alo apir.
Ameangikwa mtini msalabani.
Lo kolong aramakinio napir.
Msalaba ni nini yetu? Msingi yetu ya imani.
Arai apir a Yesu, arai asidir kopa yok a ngitunga alu kinupit Akuj.
Bila msalaba hatuna imani.
Emam apir a Yesu, mam akiyar.
Kwa msalaba, Yesu alipigiwa msalabani.
Abu Yesu taramakinae napir na ikoni naga.
Kabeba aibu na laana zote yetu.
Kiwoko ngichan ka ngilan daang lu kolong kilamere ngoni.
Yote.
Daang napir.
Yote.
Daang.
Yote, hata yule hajaokoka. Yote.
Daang, teni kiyei iyong neke, itwaan nipe nyinupit.
Amebeba laana na aibu na dhambi na kifo na mauti. Amebeba yote msalabani.
Ewok ibore daang, ngichan, ngilan, ka ngakiro na ewok daang, ewaaki napir.
deni daang zote ya dhambi Mwana wa Mungu kaangikwa msalabani. Asiyekuwa na mawaa kaangikwa msalabani.
Lokookeng a Akuj lo kolong pe ayakar ngichan, apon.
Asiyekuwa na dhambi akaangikwa msalabani.
Lokookeng Akuj lo kolong mamakar ngichan.
Biblia inasema amelaaniwa yule ameangikwa msalabani mtini.
Tama akiroit a Akuj nake, ilamitae itwaan daang ngichan kolong aramakinio napir. Ilamitae itwaan kolong aramakinio napir.
Kilama Yesu kwa sababu yetu.
Elamio ngesi kotere
Yesu akalaaniwa kwa sababu yetu, akachukua laana zetu, akabeba aibu yetu, Dhambi zetu.
Tolema ngilam daang. Tolema ngichan. Ngasechesea yok daang.
Akaenda nayo, Akapigiwa nayo msalabani.
Kiwaak aliwae napir. Taramakinae ngesi napir. Kiwoko ngichan yok daang. Elema ngilam daang kolong kilamitere.
Kifo yetu Akafa msalabani.
daang napir.
Nini imebaki?
Nyo dong elema robo daang?
He has paid.
Elipa ibere daang.
So what are you carrying?
Ngilam daang. Elipa ngesi. Nyo tokona iwokit iyong?
Nyo idong iyong iwokit?
Nyo idong iyong iwok?
What? He has taken all. Deni.
Nyo tokona robo iyong iwokit? Ewok alema
aibu na laana na dhambi yote ya ulimwengu amebeba.
Ewok ibere daang ni isibit iyong iting, ni itap iyong iting.
kwa Upendo wake.
Ngilam, ngichan, ngidekesinei daang.
Sacrifice, akajitoa dhabihu.
Tolemun ngesi.
Kwa sababu ya upendo wake kwa mwanadamu.
Kotere amina keng itwaan.
Kwako na mimi.
Iyong ka ayong.
Naimba akaubeba msalaba, akaanguka mara tatu, kaenda msalaba, kaenda Kalvari. Hizo nyimbo tunaimba.
Ayuur nakiwo ngoni, ewok emusalaba, taramakina napir, ewok emusalaba Kalvari, ngiwurinio ngulu daang.
Yesu akasema yote yamekwisha.
Tama Yesu, arumor, erikakin daang. Erikak ngesi ngakiro daang nakolong kitingito ngoni, ngilam.
Mzigo yote.
Ngichan daang.
Sijui Nini unafikiria Yesu hajabeba?
napir.
Hebu hesabu ile matatizo unapitia, shida kubwa kubwa.
Kimar pane ngimasimasia lu kitingito iyong, ngichan lu kitingito iyong, kimar pane.
Beba aibu yote.
Ewok Yesu.
Adhabu ya kifo.
Ngilech daang.
Beba na dhambi. Beba laana.
Ka ngilam.
Adhabu ya sheria yote beba.
Ewok Yesu ngakiro nguna daang.
Mungu akambebesha kwa sababu ya upendo wa Mungu kwetu.
Kiwok ngesi kotere aminatoi na kiminar ngoni Akuj.
Mungu anataka wanadamu awakomboe.
Esaki Akuj ayuun.
Akabebesha mwana wake mzigo.
Ngesi ewok Yesu.
Mzigo wa dhambi, mzigo wa mauti.
Ngichan.
Akabeba mzigo wa magonjwa.
Kiwok Ngidekesinei.
Akabeba shida. Beba na poverty.
Ngilech.
Akabeba.
Kiwok ibere daang.
Ili usibebe.
Ili nyiwok iyong.
Haleluya.
Kopuro Yesu.
Akabeba yote.
Kiwok ngakiro tokona daang kiwaak ngesi aramakini lomsalaba.
Yule mtu anapigiwa msalabani kwa wana wa Israeli alikuwa mtu mbaya, mtu muuaji, mtu ambaye hastahili kuishi.
Alo Israel, itwaan ni aramakinio napir, arai itwaan niaronon, ni a ngichan, nipei kechamakina eyari.
Adhabu yake apitie
taramakina napir.
Adhabu kali, pain, uchungu mkali. Usikufe haraka, kufa polepole. Pitia uchungu mzuri, pitia polepole. Yesu akaangikwa msalabani na msumari ile Akae karibu masaa 6.
msumari, kiira nikapilan. Nakapilak daang
apitie uchungu kwa sababu yetu.
Kitoro Yesu ngakiro nguna daang kotere ngoni.
Sisi tuwe huru.
Ataperot ngoni.
Come on.
Kitiun. Atoliwor ngitunga lu kiyuun.
It's a serious matter.
Arai ngakiro na
The cross.
Apir.
Serious business.
Arai ngakiro na kabongok.
Ni siri ya Mungu kubwa.
Arai ngakiro na kumokina.
Upendo wa Mungu iliyoje.
Aminatoi na Akuj kotere itwaan ni ngakot.
We have been set free.
Kiwakin ngoni kilachakin. Kotere ngichan, kotere ngakiro na kolong kienito daang kilachakin ngoni.
But the question is, who will believe?
Akingita ngesi naga, ngae tokona elupi? Ngae elupi?
What has been done on the cross?
Ngae elupi nakolong ewok Yesu nakolong ewaakinio lomsalaba napir naka, ngae tokona elupi? Ani iyong alotunga alo kolong alemuni Yesu totan kotere.
Nani atatazama huyu nyoka wa shaba?
Ngae tokona ekinikini emun loko lo asuan, lo kolong anyami ngimunio luche lu akonyete ngitunga?
Tonup.
Yale Bwana ametutendea, and be free indeed.
Asubi ngesi nguna ateper tongoni atoliwor ngitunga lu
Tuwe huru.
Kitiunere, atoliwor kitalachakin, atoliwor ngitunga lu kilachakina, lu emam nabo.
Atalachakinot. Talachakin. Mam ibore kiyari
Mam bere nabo kiyari tongoni. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Because of the cross, we are free
Kotere apir kilachakin ngoni.
From the penalty of death.
Kilachakin ana enonot ana kolong a ngichan.
We have the power of the cross.
Kiyakar ngikilinga lu itorito napir naka na Yesu.
Haleluya.
Kopuro Yesu.
Bwana asifiwe. So anasema 3 hiyo,
Tama ngesi ana alokidor lo 3 kangolo.
That whosoever believes in him should not perish but have eternal life. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life. For God, 17, for God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God.
Kona kolong aminar Akuj ngitunga anakwap, tolem ngesi Lokookeng lo edounitoe arai epei bon. Sodi ani itwaan daang ni enupi ngakiro keng, nyebukor, nakaneni toriem akiyar na nyedau. Kainyo peameuni Akuj Lokookeng lotunga a akwap toliwor ekeririan kech, pearai toliwor ekayuunan kech. Itwaan cha daang ni enupit Lokookeng a Akuj nyirirao, ani cha daang ni nyenupit irirao tani tokona, kainyo nyenupa ngesi Lokookeng a Akuj lo arai epei bon.
Yesu, Mungu amemaliza part yake
Erikak Akuj itorit a Yesu alolom nakeng.
ya ukombozi Kupitia msalaba.
Alolom na ayuuno.
It is done for all of us.
Kisubakina ngoni daang.
It is done for the whole world.
Kisubakini Arumo.
It is finished. For sinners and non-sinners.
Ngitunga lu angichan ka luche lu
For the whole world.
Asub ngakiro daang kotere akwapit. Akuj.
Part yako na mimi imebaki.
Edong tokona akidingot na arai akon. Tosubak iyong asub Akuj.
Amemaliza part yake ya kubebana.
Asub nakeng. Edong tokona yok.
So wewe ni maneno mawili: believe, confess.
Haya. Na akon nugu, arumo Akuj nakeng, alem kolong Lokookeng, atoan kotere ngoni. Na akon tokona ngesi nugu, tonup alotau kon.
Believe. Tolimo Atamar Yesu
akituk kon. Kwamba Yesu
alikufa msalabani.
Atamar abu kolong Yesu totoan
Ameniondolea dhambi na mauti.
Alema ngimasimasi.
Mimi niko huru. Nimekubali.
Alachakini ayong.
Nimeamini.
Anupa.
Asante.
Tonup iyong tama iyong ejok noi Akuj, kanupa iyong Yesu. Kotere kilachak iyong. Kotere atoan
Isaya 53 nikimalizia.
Akitabu na tokona na Isaya.
Hapo kwanza. Who has believed our report? And to whom is the arm of the Lord revealed? Anaongea Isaya, anatabiri juu ya mtumishi fulani.
Iyani Isaya kidiami emeanara eche.
Alitabiri juu ya huyu mtumishi wa Mungu atakayekuja baadaye maishani.
Eyani ngesi kidiami emeanara lo ebuni ekisidi keng.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Je, anauliza, niseme nisiseme? Nani anaweza kuamini? Niseme mafumbo fulani iko mbele yetu. Anauliza wana wa Israeli.
Isaya.
Nimeona kwa mbali.
Tama Isaya ngoni ka
Mstari wa 2. Nani atakayeamini? Nani ambaye mkono wa Bwana imefunuliwa? Nani macho yake yameona? Nataka kuwaambia siri.
Isaya, tama kaneke. Ngae enupi eripot lo ayaunit?
Dharau, yaani mtu dharauliwa sana, Nimemtazama anakuja uko mbele.
Angolik ngesi itwaan, itwaan ni ebit idharaunitae, ni ikoni ebekut, ikoni echokit, ebunit ang'oring.
Next. Kama twende pamoja, sababu huyu ni huyu jamaa wa msalaba.
Amen.
Alitabiriwa hata na Isaya.
Arai itwaan tokona kianiwani ni emusalaba, ni apir.
Tabiri maana ya huyu jamaa mwenye kuangikwa mtini.
Ngesi alimunit Isaya. Ebala neke ebunit itwaan ni ikoni echokit, ni ikoni ni itwaan ni idharaunito ngitunga.
Thank you, thank you, like that.
Amen.
Na alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Itwaan ni edharaunito ngitunga tengiroi.
Mtu mwenye huzuni mingi, ajuae masikitiko, mtu mwenye huzuni analia, anajua kusikitika, yani ana masikitiko, mtu mwenye huzuni tupu.
Itwaan ni itiyei angoit.
Na endelea tu.
Itwaan, amen. Itwaan ni idharaunitae, itwaan ni ileleba angoit.
Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, wanapoona watu, watu wanaenda kujificha, hawataki kumuona.
Muona.
Mtu wa aibu kama hii.
Ikoni itwaan ni arai ni ingolikinere, tathaka ngitunga akokine.
Alidharauliwa wala hakumhesabu kuwa kitu.
Akukun itialate. Ngitunga itwaan ni edharaunitae, itwaan ni ingolikitae atamar arai ibere, ibere pasi.
Bunit itwaan.
Ebunit itwaan ni idharaunitae, ni ingolikitae ikoni itwaan pasi.
Bunit. Mulika Isaya
Ni apir nanupitae, tolim Isaya atamar ebunit itwaan, ebunit itwaan, kewapun ngesi, na ebunit itwaan.
mapema. Huyu jamaa na anakuja kufanya nini? Yes, twende bwana. Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Itwaan ngini, elemari ngesi akigoro yok, akialolong yok.
Yes. Amejitwika huzuni yetu. Beba, beba.
Ewoko angoit yok, akialolong yok, ewoko itwaan ngini ebunit ngini, itwaan ngini ngesi Yesu lo apir.
Wow, wow, wow. Lakini tulimdhani ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa na Mungu. Mungu alimtesa huyu servant. Sisi kwetu wakati alikuja tukamfikiria, oh, kama Mungu mwenyewe amemchapa.
Kikok ngesi itwaan, itwaan ni eboliare, itwaan ni kolong kechaka Akuj. Kikok ngesi itwaan ni kolong echakar tani Akuj eboliatare.
Tosubani yok Akuj ngesi ibungata itwaan en. Tosubani yok Akuj achaka itwaan en.
Kwetu inaonekana kama Mungu amemwacha, ametupa, ametesa.
Tosubani yok. Amemwacha kwa madharau kiwango hiyo mpaka Mungu mwenyewe amemtupa.
Itwaan ni apir.
Twende. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Bali Isaya anasema hata kama watu walikuwa wanamuona hivyo, anatuambia kwamba yeye alidharauliwa kwa makosa yetu.
Tama Isaya, tani bo kaneni dang, itwaan ni edharaunite, itwaan ni esibit kori kolong keboliare Akuj, abu ngesi tosubakina kotere alemar ngichan yok.
Akateswa kwa maovu yetu.
Toboliare kotere ngichan yok.
Adhabu ya amani yake ilikuwa juu yetu. Adhabu ya amani yetu, adhabu aliyopata yeye ni kwa sababu sisi tupate amani.
Aboliaro na kolong aboliare ngesi ngina, arai kotere atiriamut ngoni ayuuno.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kotere aboliaro ngesi, akibunga keng, asepero tongoni ayuuno.
Haleluya. Pigia Bwana makofi. Haleluya.
Yesu.
Sisi sote kama kondoo tumepotea.
Ikoni amedaki kichakar ngoni,
Kila mmoja wetu ameangukia njia yake mwenyewe.
kila mtu itorot erot keng. Itwaan daang.
All are sinners. Tangu kuzaliwa kwa ulimwengu.
Tolim, tolim, elimunit atamar kisech ngoni daang kichakar.
Watu dunia watu wamepotea. Kila mmoja na njia yake.
Kimam erot Akuj, kila mtu ka ngakekiro. Karai etapilan, karai iburok, kila mtu kibany ngakiro keng.
Na Bwana ameweka juu yake maovu yetu woi.
Ngulu ngulu daang, alema Yesu, alema Ekapolon, ewaak ngakiro daang, ewok.
Watu wao.
Ewaak nakou, ewaak losegeta, ewok ngichan ngulu daang.
Kiduo kwa
Kisiwok Akuj. Kisiwok ngakapilanit yok.
uovu wetu.
Kisiwok akoko yok.
Beba.
Kisiwok ngichan daang cha lu itamuni iyong. Kisiwok Akuj Yesu.
Beba laana.
Kisiwok ngakiro daang.
Kambebesha laana.
Kisiwok ngilan.
Kifo yetu. Beba. Beba.
Akitu.
Peleka.
Kisiwok Akuj.
Au beba msalaba kuelekea Golgotha.
Kiwok Yesu yaarae napir.
Beba msalaba kuelekea aibu yetu.
Kiwok Yesu ngichan ngulu daang kiwaak napir.
Hey, very sweet for me. Alionewa lakini alinyenyekea. Yesu Chake kama kondoo anaelekezwa slaughter,
Apon. Togoliare. Apon togoliare. Lakini nyengaar ngesi Akitu keng.
Kwa sababu
Torikoro ngesi loger a amesek na esakit akingol, lakini elimuno ngesi akiroit. Kililing chok. Tani erikito napir daang loger a amesek na esakit akingol.
Kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, wakati wanashave.
Kililing chok. Loger a amesek ani elosi akingol, ani elosi akuju.
Anatolewa ngozi, Ananyamaza tu.
Loger lo chirere. Kililing chok.
Hana mdomo.
Kililing itwaan Lokookeng a Akuj.
Mwana wa Mungu. Sababu gani?
Kotere nyo?